Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Ndugu zangu wote ambao mnatutizama, tupo katika maeneo haya na hasa tupo katika mji wa Kiteto na tupo huko juu kabisa kwa ajili ya kuja kumsubiri mudiri wetu, kiongozi wetu wa Maahadu Shamsul Maarifi kutoka Tanga. Leo tarehe 12 muda huu atawasili, muda si mrefu atafika katika maeneo haya, na kama ambavyo tunaona watu wengi wamekusanyika maeneo haya kwa ajili ya kumpokea mudiri wetu. Hivyo wote ambao mnatutizama kwa muda huu, tuungane pamoja katika tukio hili kuanzia siku ya leo, kesho na kesho kutu. Yaani siku ya leo tarehe 12 tunapofanya mapokezi, na kesho tarehe 13 kutakuwa na shughuli ya ufunguzi, na kesho kuto siku ya tarehe 14 patakuwa na maonyesho pamoja na usiku hadhara ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tunakuombeni sote mnaotutizama kuungana nasi katika swala hili kuanzia siku hii ya leo mpaka tutakapofika siku ya kilele tarehe 14. Hivyo na kama tunavyoona hapa tumekusanyika mashehe wengi, wazee wetu wapo pamoja na kiongozi wetu shekhe wa wilaya hii mwenyeji wa Kiteto ambaye yeye ndo mwenyeji wetu. Lakini kwa muda huu niombe nimwachie nafasi hii mudiri wa Shamsul Maarif ya hapa Kiteto, Ustadhi Abu Twalib Shabani, ili na yeye aweze kusema machache, kisha baada ya hapo atampa nafasi shekhe wetu wa wilaya aweze kusema kidogo. Mapokezi ya mwaka huu ni makubwa sana kwa kweli. Mimi na huwa nahudhuria miaka yote, karibu miaka mitatu minne nimehudhuria, lakini mapokezi ya mwaka huu nimeona ni makubwa sana. Maana miaka mingine huwa hayao mapokezi ya watu wengi kama hawa, lakini mwaka huu kama unavyoona na unavyotizama watu ni wengi wamekusanyika, na huko barabarani utakuta watu wengi sana wanaosubiria msafara wa mudiri wetu. Hivyo msafara na sherehe ya mwaka huu ni kubwa. Hivyo sote tunaombwa sana tushiriki katika jukumu hili, katika swala hili kuanzia siku ya leo mpaka ile siku ya kilele. Ustazi Abu Twalib, karibu sana.
Shukran Sheikh Mahmud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan liman sharrafana bil Mustafa, thumma salatu wassalamu sarmada ala man la nabiyya ba'da Muhammad bin Abdillah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alkirami, amma ba'd. Ndugu zangu ambao mnatuona katika wakati kama huu, tuko katika mji wa Kibaya, wilaya ya Kiteto, tukiwa tuna furaha kubwa siku ya leo, siku ya tarehe 14, tarehe 12 mwezi wa 8, siku ya Jumanne, ambayo ni siku ya kumpokea kiongozi na mkuu wa taasisi ya Shamsul Maarif al-Islamia ambaye anatokea Tanga, akiwa na msafara wa baadhi ya walimu wa markazi hiyo kubwa ambayo inatoa ilmu. Kazi yake ni kufundisha watu kitabu cha Allah na kuwafahamisha watu ukubwa wa Allah tabaraka wa taala ili waweze kumwabudu. Hivyo siku ya leo kwetu sisi ni furaha kubwa watu wa Kiteto, tukiwa tumeungana na Waislamu wa maeneo mbalimbali, vijana, wazee, lakini na akina mama pia, kwa ajili ya kuiadhimisha ilmu na furaha ya kumpokea kiongozi wetu, kama alivyoeleza mwenyekiti wa Juvikiba mkoa wa Dodoma, ambaye tunamfahamu kwa wale wanaosikiliza redio TBC na Dodoma FM, ni mtu ambaye kashika vile vipindi pale Dodoma. Yeye kawasili mapema kwa ajili ya kumpokea kiongozi kama huyo. Lakini tukiwa na shekhe wetu, fahari letu, shekhe wa wilaya Sheikh Umar wa Fomito, ambaye yeye kwa kweli ni mpenzi sana wa mambo kama haya, na hasa ni mpenzi sana wa samaa, na yeye yuko bega kwa bega na vijana na wazee kwa ajili ya kumpokea kiongozi wetu mkuu ambaye sasa hivi ninavyoongea yuko karibu sana. Kwa maana hiyo muda wote tutampokea kwa ajili ya kuanza shughuli zetu kesho. Niseme tu ndugu zangu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ni mtume ambaye ni mubajjalun wa muadhamun wa mamduhun, walidhalika summiya Muhammadan.
Mtume wetu ni mtume mwenye kutukuzwa, ni mtume mwenye kuadhimishwa, ni mtume mwenye kusifiwa na ni mwenye kusifiwa sifa nyingi sana. Yeye ndo ametufundisha sisi kuungana, kupendana kwa ajili ya Allah. Kisha katika wale watu watakaoingia peponi, mtume alitaja warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, watu waliopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ni hivyo pia peponi watakuwa bega kwa bega, watakuwa sambamba. Hivyo basi tunawaalika, na kwa wale waliopata mwaliko wetu tunawakumbusha shughuli zimefika. Karibuni sana katika eneo la Ngarenaro katika msikiti wa Taqwa kwa ajili ya kuiadhimisha ilmu kuanzia kesho na kuendelea. Hivyo basi nafasi hii namwachia shekhe wetu wa wilaya Shekhe Umar wa Fomito ili aweze na yeye kutia neno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu mnaotusikiliza, kwanza tunamshukuru Mungu kwa leo kuwa hapa. Tuko katika tukio kubwa, tukio la kuitukuza ilmu. Hapa tunashangilia, tunasherekea swala la ilmu. Lakini pia tunazo furaha mbili. Furaha ya kwanza ni kuishangilia ilmu, lakini furaha ya pili ni kumpokea kiongozi mkubwa Sheikh Samiru. Sheikh Samiru tunamtaja kwa matamshi rahisi tu, lakini yeye katika nchi yetu ya Tanzania ni kiongozi ambaye anategemewa sana. Watu wengi wanamtegemea. Sasa leo Kiteto mara kwa mara anakuwa anafika. Sasa hii ni furaha kwetu. Lakini pia mapenzi haya ya ilmu ni kutekeleza agizo la Mufti wa Tanzania. Mufti amesema hata muona mtu kiongozi kama hatoithamini ilmu. Al-ilmu hayatul Islam. Ilmu ndio uhai wa Uislamu. Kwa hiyo tukio la kuithamini ilmu ni tukio kubwa ambalo pia katiba yetu ya BAKWATA imeweka wazi. Kazi ya BAKWATA ni kuisimamia ilmu. Sasa leo tunafanya tukio kubwa la kuishangilia ilmu. Lakini kwa nini maandamano yamekuwa makubwa? Ni kulitangaza tukio la kumpokea kiongozi wetu wa kiroho, kuwa na mapenzi na kiongozi wetu wa kiroho, ili kumpa moyo naye, kumpa nguvu aweze kututembelea kila wakati. Tunaomba viongozi wetu wote, Kiteto ni nzuri na Kiteto ina umoja na Kiteto inawapenda sana viongozi wetu wa kiroho. Kwa hiyo Waislamu wote wilaya ya Kiteto, lakini nje ya wilaya ya Kiteto, tunawakaribisheni sana katika tukio kubwa, tukio la kuitangaza ilmu. Kama alivyosema kiongozi wetu, leo ni mapokezi tu, kesho kutakuwa na tukio kubwa la samai. Na hiyo samai imeambiwa kwa mwaka huu itakuwa ni aina yake. Zinafanyikaga samai lakini sio hii ya mwaka huu. Sasa ni vizuri ufike ukaone hiyo samai. Lakini pia kesho kutwa kutakuwa na lizafa kubwa mno. Hilo zafa litaongozwa na viongozi mbalimbali. Lakini kwa taarifa niliyokuwa nayo katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, katibu wa mkoa atashiriki, sheikh wa mkoa atashiriki, na kutakuwa na nasaha mbalimbali, kutakuwa na matukio mbalimbali kwa ajili ya kuitangaza ilmu, kwa ajili ya kusogeza mbele Uislamu wetu. Lakini pia viongozi wetu wa kiserikali watakuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo niwaombe Waislamu wote, wasiokuwa Waislamu, wakina mama, wakina baba, tujae kwa wingi katika matukio yote. Lakini pia kutakuwa na ufunguzi kesho, zoezi la kupandisha bendera ni tukio muhimu mno ili kuona Waislamu jinsi walivyokuwa wamepiga hatua kwa sasa. Na nimshukuru Mungu kwa Kiteto tumepiga hatua. Tunao vijana wetu wengi wanasoma, lakini wengine wako nje ya wilaya Kiteto, wengine pia wako nje ya nchi wanaendelea kuitafuta ilmu. Kwa hiyo niwaombe sana watu wote wa Kiteto na nje ya Kiteto tufike ili tuweze kuunganika kwa pamoja. Wa mkoa wa Dodoma tumekuwa na ujirani wa dhati, tumekuwa na ushirikiano wa dhati. Kwa hiyo endeleeni kuwa na moyo huo ili tuweze kutangaza ilmu. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru sana shekhe wa wilaya. Ndugu zangu, labda kwa kukariri tu ratiba za shughuli yetu.
Kwanza leo kama tulivyosema ni siku ya kumpokea shekhe na baadaye tutapumzika. Mungu akituamsha salama, kesho asubuhi kuanzia saa 2 ni tukio zima la dua maalumu ya kulifungua jambo na kupandisha bendera. Lakini baada ya hapo tutakuwa na ziara za kutembelea matawi yetu ndani ya mji wa Kibaya. Tutatembea sehemu kama tatu au tutazidisha ikiwa muda upo, lakini hasa sehemu ambayo tunataraji kuitembelea baada ya tukio zima la ufunguzi ni kwenda katika majengo mapya ya Ngarenaro, katika kituo chetu ambacho kinaendelea kufanya kazi hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia tutakuwa na ziara ya kituo kingine pale Kaloleni ambako tunataraji muda si mrefu kujenga msikiti pale, na kuna madarasa ambayo tayari yamejengwa lakini hayajakamilika. Kija kwa baraka zake basi mambo yatakuja kukaa vizuri, ataweka jiwe la msingi na mambo mengine yatajiri baada ya hapo. Na tukitoka hapo tunataraji kufika Magubike kuwatembelea Waislamu wa pale, lakini pia kuna kijana ambaye yuko anasomesha pale, hivyo tutafika kwa ajili ya kufanyiwa dua na maombi mbalimbali. Yote haya yanawahitaji nyinyi Waislamu wote wa Kiteto na wa nje ya Kiteto, kama shekhe wetu alivyotangulia kusema. Lakini saa 8 kutakuwa na maulidi ya akina mama ya mchana mpaka saa 12. Tunapumzika. Baada ya kuswali magharibi tunapata chakula cha pamoja mubashara. Baada ya salatu na isha itakuwa ni samaa ambaye ni kesho, inaenda mpaka saa 5:30, na kutakuwa na salamu za maustazi mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa wewe ni ustadh, tunakuomba ufike kwa ajili utakuwa na nafasi yako pia, japo ya dakika moja mbili, mtakuwa na salamu mbalimbali mpaka saa 6 kamili. Baada ya hapo tutapata hutuba za mashehe na kuahirisha shughuli saa 6:30, Allah akipenda, mpaka kesho ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Asubuhi ya Alhamisi saa 2 asubuhi yatakuwa ni maonyesho, kutakuwa na mada mbalimbali za vijana, na hasa kwa sababu kwa sasa kuna mporomoko wa maadili, vijana tumewaandaa katika kuzungumzia malezi ya Uislamu. Lakini pia tumegusa na nukta nyingine ya adabu za mawasiliano ya simu kwa mujibu wa dini ya Uislamu. Tafa inaanzia msikiti wa Bakwata, makao makuu wilaya Kiteto, Masjidi Nur. Masjidi Nur, naam. Baada ya hapo zafa yetu inakuwa kawaida ni kabla ya magharibi, iwe imefika kwenye viwanja vya msikiti ili watu waswali magharibi. Wakimaliza kuswali magharibi ni chakula, na baada ya hapo tunapumzika mpaka muda wa ishai. Tukimaliza ishai itakuwa ndo kilele cha shughuli za mwaka huu na ndo maulidi, na baadaye kutakuwa na hutuba za mashehe mbalimbali. Nyote mnakaribishwa sana. Tunachoomba ni ushirikiano na utulivu na kuvumiliana katika yale ambayo yatajiri, kwa sababu ndani ya shughuli kuna mambo mengi pia. Kwa hiyo tuwaombe wageni mliokuja, mtatuvumilia kwa yale mapungufu mtakayokuta, lakini mtuombee dua ili yasiwepo tena kwa kipindi kingine. Baada ya kusema haya, sote tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hili ndo tamko linalo tukusanya, kutuunganisha, kutuweka pamoja, kutuweka kwenye upendo. Tulidumishe mpaka tufe, na akhirul qaul iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.